Viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau viongozi wa bodaboda, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuanisha hapa tukiwa tuna afya njema kwa mapokezi yenu. Nimefurahi sana. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Nasor Salu, na kwa hapa sasa nitakuwa ipo chini ya mamlaka yangu nikiongozwa na Mohammed Enterprises from India. Nataka niwaambie tu huduma ambazo tunazipata hapa. Sisi tunauza pikipiki za miguu miwili na pikipiki za miguu mitatu. Na huduma ambazo utazipata hapa ni kama zifuatavyo. Ukinunua pikipiki ya miguu miwili tunakuhudumia, tutakupa bima ya mwaka mzima ya third party. Isitoshe pia una haki ya kupewa helmet mbili ngumu kwa ajili ya usalama wa dereva na abiria. Kwa kuendelea pia tutakuzawadia t-shirt moja yenye logo za kwetu za kampuni yetu ya Mohammed Enterprises. Hatujamaliza. Pia kuna miwani ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kukinga macho za madereva, na pia sio mwisho hapo, tunaendelea pia unapata na mivuli kama ambayo unaiona. Pia hizi pikipiki wametengeneza binadamu kama mimi na wewe. Tunathamini sana nguvu zenu, hatujui mmetumia muda gani kusanya hiyo hela. Kwa hiyo tunawalinda vipi? Hizi pikipiki zina waranti ya injini ya kilomita 30,000 au mwaka mmoja. Sawa? Kwa hiyo for emergency, inawezekana hapa sisi tutaifunga pikipiki, tutaiwasha, tutaitesti, lakini yote kwa yote hatujakamilika. Na aliyetengeneza pia hajakamilika. Ukiona kasoro yoyote pikipiki ambayo umenunua katika eneo hili, ukisikia milio ya ajabu kwenye engine, tafadhali usije ukampelekea mtu ile pikipiki akaitia mkono. Rudi kama ambavyo ulikuja awali, tutaihudumia. Ni wajibu wetu kukupani huduma sahihi, rahisi, nyepesi ambazo zinaendana sambamba na maisha ya kila Mtanzania, kila Mzanzibari. Sawa? Kwa kuendelea mbele, hapa Zanzibar nimetembea tembea sana, nimebahatika kuona maduka mengi sana ya kuuza vipuri spare, lakini kinachonihuzunisha sana ni maduka mengi kabisa yanauza vipuri ambavyo sio halisi, nasema sio original. Karibuni sana, tunatibu hayo maradhi yote hapa. Utapata vipuri original ambavyo vinavyodumu kwa muda mrefu na kwa gharama si ya kutisha sana. Iko bei tumeiangalia pia, tumeplus binadamu humo, tumeplus Uzanzibari, ujirani mwema, vyote tumevizungumza. Bei yetu sisi tumeiangalia katika mazingira halisi kabisa. Tunaendelea kuwakaribisha. Isitoshe pia tunafanya service ndani ya mwaka mzima, bro, hautalipia gharama ya fundi. Fundi iko chini ya mamlaka ya kwangu. Hapa tumewajiri, wanakuja kutoa huduma. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Kuweni, jueni kwamba hapa mnakuja kupata tiba ambayo inaendana na maisha yenu. Tunawakaribisha sana. Sawa? Alafu kwenye upande wa bima nisije nikasahau, watu wengi tumeona pikipiki nyingi hazina bima. Sasa tumeona mazali hamna gharama ya kununua bima. Karibuni, tutawapa bila ya gharama. Mtapata bima free. Ukinunua chombo chako basi na bima yako kabisa. Sawa? Bila kupoteza muda, nadhani mambo mengi sana yameshazungumzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zetu umezisikia, zimezungumzwa nyingi. Tunapenda sana kuwauzia katika mazingira mepesi kabisa, lakini hii double standard ndio inayotutesa. Kulipa kodi kule, kulipa kodi huku. Tupo katika namna ya kufanya tuweze kushusha mzigo moja kwa moja. Tunaongea na wadau wetu mbalimbali na pia na serikali, tunashukuru wametupokea. Alhamdulillah, tunatamani ndani ya kipindi kifupi kabisa tutafanikiwa ili zoezi la kutoa mzigo India kuja hapa ili tuweze kupata bei moja ndani ya Tanzania. Inatuuma Tanzania bei nyingine, hapa Tanzania visiwani bei nyingine. Hatupendi, tunaumia, lakini hatuna namna kwa sababu kuna gharama zinaongezwa kwetu, lazima tuzifidie. Hakuna mfanyabiashara ambaye anapenda kufanya biashara katika mazingira yanayoumiza. Tunapenda sana kutoa huduma rahisi. Bila kupoteza muda, naona muda umekwenda sana, tutazungumza mengi. Kuna training mbalimbali tutazifanya, jinsi ya kuendesha pikipiki, jinsi ya kutumia pikipiki. Tutawakusanya mafundi mbalimbali mitaani kwa ajili ya kuwapa elimu jinsi ya kuitengeneza pikipiki. Kuna sehemu si ya kutumia nyundo, wanatumia nyundo, tutajaribu kutoa elimu, sawa? Kuna training, tunaratibu vitu mbalimbali, tutajionea. Msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mgeni rasmi.